Najua wengi wanamfahamu sana Elizabeth Michael Lulu, wengi wamezoea kumuita Lulu, ndio maana jina lake wengi wameunganisha kulita Elizabeth Michael Lulu, ambaye amechukua uhusika wa Mimi Mars katika tamthilia ya Jua Kali, ambao uhusika wake jina lake halisi ni Marie. Bibi ambaye ameolewa, mahusiano yao ingawa yamekuwa yakipitia changamoto nyingi, lakini anaishi kibishi. Sasa hiki sio main point yetu. Main point yetu inakuja hapa kwa bwana Majizzo, mumewe wa Elizabeth Michael, pale ambapo aliamua kumuuliza vile mnavyokuwa mnashuti tamthilia zenu pale mkiwa kitandani, mnakuwa mmevaa nguo au la. Hasa hii ni inaonyesha kiasi gani mwanaume anakuwa na wivu na mpenzi wake, kwamba mahusiano mengi lazima yawe na wivu. Hata kama amemuuliza katika mudi ya utani, lakini lazima ufikirie mara mbili mbili, kwa nini ameniuliza? Na isitoshe hawa ni wapenzi, ni wanandoa, tayari wana familia. Lakini bibi Elizabeth Michael akamjibu kwamba tukiwa kwenye tunaposhuti tunakuwa watu wengi, sio mmoja wala wawili, ni zaidi ya watu hata 20 huko, na ni lazima uvae nguo. Kikubwa nachouliza, kwa hiyo mkiwa mmeshuti pale huwa hamuombi kamera zizimwe kwanza mmalizane? Ni moja ya utani ambao bwana Majizzo alikuwa anamuuliza mke wake hilo swali, lakini kiuhalisia ukikaa ukifikiria ni kitu ambacho kinaleta maana fulani, lazima mwanaume atake kujua. Isitoshe uigizaji ni una changamoto nyingi, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, yeye ndo maana akataka kujua. Sasa mimi nakupa nafasi ya kumsikiliza Majizzo alivyokuwa akimuuliza Elizabeth Michael, kana ni kitu ambacho kinauma. Wewe ukiwa kama mtazamaji wa Ajira Zetu TV, ni vyema ukadondosha komenti yako hapo kuhusiana na kile ambacho amekifanya Majizzo na majibu ambayo ametoa Elizabeth Michael Lulu kwa mpenzi wake. Msikilize Majizzo.
Zile mnazoshuti shuti zile zinaitwaje?
Jua Kali.
Jua Kali. Wale mnapokuwa kitandani kama umejifunika shuka na kwa umevaa nguo hujavaa?
Unavaa.
Unavaa. Amfanyi baadaye cameraman cut toka kidogo tumalizie.
Pale. Tena nitakutafutia video. Nyuma kuna watu wasiopungua 20. Yaani sio mtu mmoja au wawili.